Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, mto huo umefurika maji na kubomoa daraja hilo, hali inayopelekea kukatika kwa mawasiliano ya upande mmoja na mwingine, ambapo wananchi wameiomba serikali kujenga daraja hilo ili kuendeleza harakati zao.
Kwa kweli kwa hili linaunganisha vitongoji vyote vitano kwa namna nyingine na kwa sehemu na kwa wakulima kwa kijiji hiki, kwa kweli hili daraja ni msaada. Yaani limekuwa ni tatizo, ni kero ambayo kwa sasa hivi shule ya ushirika imejifunga yenyewe. Kwa msimu huu tunaomba tu kwa jicho la tatu, maana yake yani dharura iweze kufanyika mahali hapa ili tuwe na mawasiliano. Mahali hapa ndipo penyewe panapoitwa kijiji cha ushirika. Kifanya hivi maana yake tutakuwa kijiji cha ushirika kimejigawa mara mbili.
Kuna wananchi kama unavyowaona wale pale, ili waweze kule hakuna maduka, maduka yako hapo kwenye vibanda, ili waweze kununua, ndio huo mgomba unafanya kazi kuwatuma watu chumvi akanunue kuvuka hapa 500, ndo anakwenda ananunua chumvi, anakuja tena anavusha, anampelekea mama kule ng'ambo, ndipo anaenda. Hiyo ndio kazi ambayo hivi sasa iko kwenye daraja hili, na huu mto umejaa sana kuanzia huko juu. Hivyo basi kuna wakulima ambao wana mashamba yao kule, kuna wakulima ambao wana mashamba yao huku, na wenyewe hivyo wamekwama, na wakutoka Ngana ambao wana mashamba mto Songwe, kuna wenyewe walikuwa wanapita hapa ndo wanavuka, kwa sababu huu mto umeenda moja kwa moja mpaka kule kwenye chanzo cha maji.
Kaimu mkurugenzi Biswaumu Kumbisaga na meneja wa TARURA Karimu Mtungata wamefika eneo la tukio na kujionea hali halisi na kulazimika kuchukua hatua za haraka.
Tumekuja na mwenyekiti kwa ajili ya kuona tunafanya suluhu gani kwa ajili ya kurahisisha Wanangana msiendelee kupata athari wakati TARURA wanafanya taratibu nyingine.
Mwaka 16 mpaka 18 tulikwisha limalizia, lakini leo hii imekuja kutukumba athari hii iliyotokana na mvua. Naamini haijakusudiwa na yeyote kati yetu, ila kwa sababu ni majanga ambayo yanatokana na hali halisi tulionayo kwenye maeneo yetu mengi ya Kyela. Sisi kama TARURA tulikuja jana kuja kuangalia, na jana ile ile kuna andiko tumeshaliandika kwenye ofisi za mamlaka zilizoko juu yetu kwa ajili ya kuomba fedha za haraka au fedha za dharura kwa ajili ya kutoa huduma kwa haraka katika eneo hili.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Kyela Katule Kingamkono amewasihi wananchi kuwa wavumilivu na serikali itachukua hatua za haraka kuhakikisha daraja hilo linajengwa ili kuepusha athari za binadamu kutokea.
Licha ya wananchi kuhitaji kulitumia hili daraja, kwa hiyo wakati nakuja huku, bahati nzuri nimekuja na mtu wa TARURA, amemsikia anasema jambo hili limefanyiwa kazi. Kwa taarifa za awali, wote tunajua kwamba sisi sote tunategemea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya barabara. Kwa hiyo jengeni imani na matumaini na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambao tunaamini kilio hiki kupitia wasaidizi atakipata na atawashughulikia kwa haraka sana.
Rebecca Kinyunyu, ZBC Mbeya.